Shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, leo tunaanza Suratul Baqara. Ni sura ya pili kwa utaratibu wa mashaf. Iliteremshwa Madina. Sheikh anasema Suratul Baqara madaniyatun bila khilaf. Suratul Baqara ni sura ya Madina, hakuna khitilafu ya wanawachuoni. Wa hiya min awaili ma nazala, na katika sura zilizoteremka Madina, sura hii ilikuwa ni katika za mwanzo zilizoteremka. Wa ayatuha 286 ayati, aya zake ni 286. Sura hii ni katika sura ndefu, ina aya 286, iliteremshwa Madina. Baina yadai sura, matangulizi kabla ya kuingia kwenye sura yenyewe. Suratul Baqara min atwali suwari al-Qur'ani. Suratul Baqara ni katika sura ndefu zaidi ndani ya sura za Qur'ani. Ala al-itlaq, ili suala liko mutlaq kabisa. Wa hiya min as-suwari al-madaniyati allati tu'ni bijanibi at-tashri'i. Sura hii ni katika sura zilizoteremka Madina, ambazo kama tunavyofahamu sura za Madina zimekuja kuweka misingi ya sheria za kuendeshea jamii ya Kiislamu. Wakati huo Uislamu umebadilika sura yake, umekuwa unaendeshwa kama dola. Ulivyoanza Maka ulikuwa chini ya presha kwenye khilafa ya makafiri washirikina. Waislamu hawakuwa huru, wanakandamizwa. Kwa hiyo sura zilizoshuka Maka zilikuja kumtambulisha Allah ni nani, historia ya ulimwengu, wajibu na majukumu ya binadamu na mambo kama hayo ya kujenga hoja za kumtambulisha mwanadamu hakika wa uwepo wa Allah na kwamba Allah ana utaratibu wa kutuma mitume. Hakukuja sharia Maka kwa sababu isingefanya kazi. Hakuna pahala na hakuna namna ya sharia kufanya kazi kwenye dola ambayo watu wake bado wana nguvu, maadui wa dini. Lakini Madina sura ilikuwa imebadilika. Jamii ya Kiislamu ilikuwa ina watu wengi wamestaarabika, lakini kwa sababu wanatoka katika ujahilia, walikuwa wana mila mbovu mbovu potofu, na kwa maana hiyo jamii yao mpya hii ilikuwa inahitaji guard. Kwa hiyo kitu kinachokinga maharibiko ya jamii ni sharia, utawala wa sharia. Kwa hiyo walikuwa wanahitajia sana sharia Madina. Kwa hiyo ilishuka Madina na kwa kiasi ilikuwa imekuja kutandaza uwanja wa sharia. Fa innaha kasha'ni sairi suwaril madaniya. Kwa hiyo sura hii kama zilivyo sura nyingine za Madina zilizoteremka Madina, allati tualiji nidhama walqawanina, sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinakuja kujenga nidhamu ya uendeshaji wa jamii. Maka ilikuwa ni hoja tu za kuthibitisha uwepo wa Mungu, siku ya malipo na dalili zake. Lakini Madina sasa panabadilika, pana jamii inayotaka isimamiwe, uonekane hasa, ionekane mila na utamaduni wa huu mwenendo mpya wa maisha, dini hii iliyotoka mbinguni, dini ya Mola Muumba. Kwa hiyo dini wanasema the way of life, na hizi ways of life duniani ziko nyingi. Duniani kuna dini nyingi, na kila dini ina taratibu zake za kuihifadhi na kuilinda mila yake. Kwa hiyo na Waislamu nao walikuwa wanahitaji hicho kitu.
Kama Allah alivyotangaza, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mjumbe wake huyu wa mwisho Muhammad, akampa uongofu, mwenendo wa maisha, akampa na dini ambayo ndio mwenendo wa maisha, liyudhhirahu ala dini kullihi. Lengo la kuletwa mtume huyu, dini atakayoisimamia iwe ndiyo modeli, iwe ndiyo bora nzuri, ishinde dini zote zilizopo duniani, kwamba vile ikitekelezwa, ikiwepo ile jamii yenyewe na ikapata uongozi mzuri, mwendo watakaokwenda jamii hii itakuwa ni kiigizo kwa watu wengine, waseme wenzetu wamenyooka zaidi, wenzetu wana kitu bora zaidi. Pale ndo kwenye ustaarabu. Na ni kweli dini iliposimama watu walikuwa hawapigwi kwa vita, wanasilimu wenyewe kwa kuona mazuri ya Uislamu tu na tabia za Waislamu. Kwa hiyo sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinakuja kujenga nidhamu ya uendeshaji au mwendo wa jamii pana ya watu wengi wastaarabu. Walqawanina, na sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinaleta sharia, zinakuja kuweka sharia au kanuni za usimamiaji wa watu watakaokengeuka wakaharibu maadili, mila na utamaduni wa jamii yao. Kwa hiyo zimekuja kuleta sura za Madina an-nidhama, nidhamu, walqawanina tashri'iyya, na kanuni za uwekaji wa sharia, allati tahtaju ilaiha almuslimuna fi hayatihim alijtimaiya. Sharia zilikuwa ni muhimu na zinahitajika sana kwa Waislamu wakati ule kwenye maisha yao ya kijamii. Haya maisha yetu ya duniani haya, hii ndo dini. Kwa hiyo kuna watu wataiharibia, watakengeuka, sharia ndo inatumika kuwanyosha, iwaweke sawa. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanahitaji kitu hicho, kwa sababu wahalifu hawaishi duniani, wanazaliwa kila siku. Sio kila anaozaliwa ana uwezo wa kusikia na kuona. Kwa hiyo sharia huwa inawadhibiti watu wanaoiharibia jamii yao. Ishtamalat hadhihi suratu lkarimatu ala ma'dhami lihkami at-tashri'iyati. Sura hii tukufu ndani yake imejumuisha hukumu kubwa kubwa za kisharia, zile sharia zinazohitajika haswa katika jamii zimo humu, na hakuna mwadilifu wa kuweka sharia anayemshinda na kumzidi Allah subhanahu wa ta'ala. Fil aqaidi, zimekuja sharia za kugad au kulinda akida, ile itikadi ya watu. Watu na wao hutunga itikadi zao, lakini Allah kaweka kwa kupitia mtume aliyemtuma itikadi. Watu wote wanaotaka kurudi salama kwa Mola wao wawe na itikadi hii, na watakaokhalifu itikadi, sharia zimekuja makusudi, kama tunavyoambiwa kwenye usuli alfiqhi. Mashekhe wanawachuoni wa fiqhi wanasema sharia za Kiislamu zimekuja zikiwa zina malengo, maqasidi shar'i, the objectives of law. Kwa nini tunawekewa sharia hii? Lengo lake ni hili, inafanya kazi hii kwa lengo hili. Kwa hiyo Uislamu sharia zake zina makusudio, zina malengo. La kwanza kabisa wanasema hifdhu dini. Zimekuja sharia katika sharia zetu za Qur'ani za kuikinga hii dini yenyewe, wasiharibu, wasiichezee watu. Kwa hiyo mtu akiichezea dini, ziko sharia za kuilinda hiyo dini. Halafu yakafuata na mengineyo, hifdhul aqli, hifdhul nasli, hifdhul irdi. Sharia ziko ambazo zimekuja kuihifadhi akili, watu wasiharibu akili zao, kama zile zilizopiga marufuku pombe na nyinginezo. Wewe umepewa akili imesetiwa vizuri, alafu wewe unaenda kuiharibu, unakosea na utaadhibiwa kwa hilo.
Jamii yenyewe imepewa utaratibu, anayefanya kosa hili la kuiharibu kwa makusudi ya akili yake, mpeni adhabu. Hifdhu nasli, kuhifadhi uzawa wa watu. Hawatakiwi watoto wanaokuja duniani bila ya baba kanuni, watoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo anayefanya kosa la zinaa adhabu hii apewe, ni kuhifadhi nasabu za watu. Hifdhul mali, kuhifadhi mali. Zikaletwa sheria za wizi kwamba watu wasiachiwe wakaibiana ibiana tu, jambo ambalo sasa hivi ndo mazoea na ndio umekuwa uchumi wa watu unapitia huko kuiba. Kwa hiyo sheria zimekuja zikiwa zina malengo. Kwa hiyo zimekuja sheria Madina kwanza kuihifadhi dini, akida yani, wala ibadati, na zimekuja sheria za kuhifadhi ibada ambayo ni miamala baina ya viumbe na muumba wao. Pia ziko sheria za kulinda jambo hilo. Walmuamalati, zimekuja sheria za kuulinda muamala baina ya watu miongoni mwao wenyewe kwa wenyewe, kama hizo za kudhibiti wizi na mingineyo, hadaa kwenye biashara na mambo mengine. Ndio miamala baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, au kwenye masala ya ndoa, katoka mtu kwenye ukoo wake anaenda kuposa kwenye ukoo mwingine, wanaunganisha nasabu kwa ndoa. Kwa hiyo humu pia watu wanafanyiana muamala mbovu, sheria zipo. Wal akhlaq, pia zimekuja sheria kuhifadhi tabia au fasihi, mila na utamaduni. Wa fi umuri zawaji, yamezungumziwa mambo ya sheria za mambo ya ndoa, wa talaqi na talaka, wal iddati na eda wanapotalikiana watu, au eda ya kufiwa. Mambo hayo yote yamezungumziwa sheria zake kwenye sura hii. Wa ghairiha min al-ahkam ash-shar'iyya, na yamezungumzwa mambo mengine mbalimbali katika hukumu za sheria. Waqad tanawalat al-ayatu fil bada'i, aya za sura hii mwanzo wake zimeelezea au zimesimulia alhaditha an sifati almu'minin walkafirin walmunafiqin. Aya zake za mwanzo kabisa zimezungumzia sifa za waumini na zikazungumzia sifa za makafiri na zikazungumzia sifa za wanafiki ambao ukiwapima kwa vipimo vya imani huwezi kupata jawabu, na ukiwapima kwa vipimo vya ukafiri huwezi kupata jawabu. Ukisema umuweke katika waumini anakatalika kwa vigezo, na ukisema umuweke kwenye vipimo vya makafiri pia vigezo vinamkataa. Kwa hiyo kuanzia aya ya kwanza mpaka ya tano ya sura hii tumetajiwa sifa za waumini. Kwa hiyo mwenye kutaka awe muumini anatakiwa akopu na hizo sifa. Kama hanazo hizo sifa, yeye sio muumini. Kuanzia aya ya 6 na ya 7, aya mbili tu zikataja sifa za makafiri. Wale makafiri ambao wana expose ukafiri wao, hawaoni tabu wao kukana imani. Hakukuwa na haja ya kusherehesha sana, aya mbili tu zilitosha kutaja sifa za makafiri, na almost ni aya moja tu, hiyo ya pili ni kama sherehe tu. Lakini hili kundi la tatu hili la wanafiki, sifa zao zimetajwa kuanzia hiyo aya ya 8 mpaka aya ya 20, takriban aya 12 zinafafanua wanafiki na unafiki, maelezo ya kina, hoja, mifano ikapigwa, kwa sababu hawa ndio watu wabaya zaidi kwenye jamii yoyote ile. Wanaitwa double standard, dhul wajhaini, watu wenye nyuso mbili. Kwenye ukafiri yupo na kwenye imani yupo, lakini analolidhihirisha silo liliyoko moyoni mwake. Sasa hawa wamefafanuliwa na kuchambuliwa kwa kina, ili kwa sababu mbili kuu tutazielezea inshallah baadaye. Kwa hiyo mwanzo aya zake zimetaja sifa za waumini, makafiri na wanafiki. Fawadahat haqiqata al-imani. Kwa hiyo aya hizi, sura hii, aya zake za mwanzo zimeweka wazi uhakika wa imani. Waumini wa kweli wanakuwa wako hivi. Imeweka wazi hakika ya imani.
Wa haqiqata al-kufri wan nifaqi, pia zikaweka wazi uhakika wa ukafiri na uhakika wa unafiki. Ukitaka kujua ukafiri ni nini, hapa tu unajua. Nini unafiki, hapa unaujua. Lilmuqaranati baina ahli saadati wa ahli shaqai. Tumepewa elimu hii kwenye sura hii ili msomaji apate kupima, kulinganisha baina ya njia ya mafanikio na njia ya upotofu, ya hasara. Yule ambaye anajielewa, mwenye kujitathmini, ajue kutumia vipimo hivi, wapi yeye anataka awemo, njia ipi anataka apite, lipi liwe lengo lake. Kwa hiyo kila kitu kikafafanuliwa black and white. Mtu aliye huru na mwenye khiari ajichagulie mwenyewe katika hizi sifa, anataka apambike na sifa zipi. Kwa ufupi, ikaanza sura Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alif Lam Mim. Hapa kuna alif, lam na mim, ni herufi za mkato. Allah ndo anajua zaidi tafsiri yake na siri zilizomo katika kutumia herufi hizi. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho hamna shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, hichi ni kitabu ambacho ni mwongozo kwa wacha Mungu, watu wenye kujipenda, watu ambao wanajikinga na matokeo mabaya ya baadaye. Mwongozo wao wa kuwapeleka kwenye matokeo mazuri ni kitabu hiki. Au inaweza ikasomeka pia dhalika alkitabu la raib, kitabu hichi hamna shaka, fihi hudan lilmuttaqin, katika kitabu hiki muna uongofu, muna muongozo sahihi kwa wanaopenda kujikinga na matokeo mabaya, wacha Mungu. Unaweza ukajiuliza swali au unaweza ukaemewa kushindwa kujua hawa muttaqina ndo akina nani. Wakatafsiriwa alladhina, hawa ni watu ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ya ghibu. Na mambo ya ghibu au ya ghaibu ni mambo ambayo hayawezi kuthibitishika kwa hawasi, milango ya fahamu ya kimaumbile tuliyopewa kama macho, masikio, moyo, pua, ulimi, ngozi na vinginevyo vinavyotumika kumpa mtu ufahamu. Yaani kuna mambo yametajwa, yanasisitizwa sana, yameraghibishwa kweli kweli, lakini mengineyo huwezi kuthibitisha kwa ulimi wako ukapata ladha, hapa nimeonja kitu fulani. Huwezi kuthibitisha kwa macho yako kwamba nimekiona hicho ninachoambiwa. Huwezi kuthibitisha kwa masikio yako kwamba nimesikia sauti yake. Huwezi kuthibitisha kwa ngozi yako kwamba ninahisi mguso wa kitu fulani hicho ninachoambiwa. Hawasi, milango yako ya fahamu si lazima ithibitishe hivyo vitu, lakini pamoja na kwamba havithibitishiki kwa hawasi, mtu anaamini kwa sababu ya hoja tu na dalili, anaamini hichi ni kweli kipo. Kwa hiyo watu wema wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaibu. Wayuqimuna salata, wameagizwa wasimamishe sala, yani wadumishe sala na waihifadhi sala yao, na wanafanya hivyo. Wacha Mungu wanafanya hivyo. Asiyekuwa mcha Mungu husema swala ndo nini? Hivi mimi nikisimama pale nikainama nikainuka ndo napata nini? Niache biashara zangu mie kwa upuuzi?
Anakwenda kwenye biashara kwa sababu shilingi anaiona na anaijua faida yake. Hichi anachokipata kwenye swala hakioni na hawezi kukithibitisha, anaacha swala wala haipi umuhimu. Mcha Mungu anajua thamani ya sala na hawezi kumisi, na ikitokezea kaikosa, moyo wake hauko stable, anakuwa hayuko hadhir, kakosa sala ya faradhi. Hao ndo wacha Mungu, wanaamini ghaib, wanadumisha sala zao. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wao pia huwa baada ya kupata wanatumia kwenye njia za kheri. Asiyeamini huwa bakhili, hatumii ila kwenye mambo yanayompa ladha, yale anayohisi mwenyewe raha yake kwa kuona, kusikia, kuonja, kuhisi na mambo mengine. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, na wacha Mungu ni wale ambao wanayaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad, kitabu tulichokupa Qur'ani, wanakubali maagizo yake, wanaamini na tulichoteremsha kabla yako wewe. Tunawaambia tulishusha Taurati, wanaikubali. Tulishusha Injili, wanaikubali Injili. Tulishusha Zaburi, wanaikubali Zaburi. Tunawasimulia habari za Adamu, Nuhu, Idrisa, Hudi, Saleh na wengineo, wote wanawakubali waumini kwamba hawa ni viongozi wetu, mitume wa Allah. Wasiokuwa waumini wana mashaka nao, hawawakubali wala hawawafuati. Kwa hiyo waumini wacha Mungu, miongoni mwa sifa zao, alladhina, ni watu ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo yaliyofichikana, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tulivyowaruzuku wanatumia vizuri. Akipata pesa huzitumia kwenye mambo ya kheri, akapata faida ya dunia na akhera. Kapata mali anaitumia kwenye njia za kheri, ikampatia faida za dunia na akhera. Kapata elimu anaitumia kwenye njia za kheri, akapata kwa hiyo elimu yake faida ya dunia na akhera. Hawa ndo wacha Mungu. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanayaamini tuliyokuteremshia wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaoyaamini tuliyoyateremsha kabla yako kwenye vitabu vilivyotangulia. Wabil akhirati hum yuqinun, na sifa za waumini, mambo ya akhera yanaposimuliwa mbele yao wana uhakika nayo, wanayakini kuwa haya ni kweli yatatokea. Wasiokuwa waumini wana ignore hivyo vitu, wanakataa, sema haiwezekani, hakuna. Sasa wenye kuamini haya, wenye sifa zilizoorodheshwa hapa, ulaika ala hudan min rabbihim, hawa ndio waliokaa juu ya muongozo wa Mola wao, wameongoka, wanacho kitu cha kuwaongoza. Wa ulaika humul muflihun, na ni hawa tu wenye sifa hizi tu ndio watakaofanikiwa au ndio waliofanikiwa. Sasa kama wewe huna hizi au baadhi yake huna, umepoteza, hujatimiza vigezo vya kujinasibisha na waumini. Kwa hiyo hizi aya tano za kwanza zimetupa wasifu wa waumini wacha Mungu. Aya ya 6 na ya 7 zinasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ndio maana nikasema ni aya moja imesifu makafiri. Ukiwaacha hawa waumini wacha Mungu, kuna aina nyingine ya watu wapo hapa hapa ardhini, munaishi pamoja wewe Muhammad, watakuwemo ndani ya jamii yako. Wao tofauti na hao wenye sifa hizo za kwanza, wanayakataa hayo tuliyoyapamba kwa watu waumini, waliopambika nayo waumini, wakanushaji. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, sawaun alaihim, Ni sawa sawa kwao, ni mamoja kwao. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiamua kuwapa mawaidha au ukaamua kuwanyamazia kimya, usiwape mawaidha, ukiwaonya na mambo ya hatari zijazo, au ukaamua kuwapotezea usiwaonye, ni sawa sawa kwao, kusema na kutokusema, kuwaambia na kutokuwaambia, kwao ni sawa sawa. La yu'minun, hawa hawaamini, hawaamini. Fanya utakavyofanya, lakini utakutana na watu vichwa ngumu kama hawa. Khatama Allahu ala qulubihim, hawa watu wa aina hii Allah ameshapiga mihuri, kazifunga nyoyo zao. Allah kazifunga nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na kaufunga usikivu wao, hawawezi kusikia. Wa ala absarihim, na kaufunga uoni wao, uwezo wao wa kuona. Ala absarihim ghishawa, kwenye macho yao kama wamewekewa pazia hivi, kizibo. Walahum adhabun adhimun, hawa wataishi wastarehe duniani kwa muda ambao watakuwepo, lakini wakiondoka hawa ni watu wa adhabu, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa. Watastarehe muda watakaoishi duniani, lakini wakiondoka hapa hawa watu wameandaliwa adhabu kubwa. Kwa hiyo wasifu wa makafiri umetajwa kwenye hiyo aya moja tu ya 6. Fanya utakavyofanya, kuwa na ufasaha kadiri ya uwezo wako wa kuelezea mambo, wape hoja, jenga hoja, wape dalili. Hawaamini, hawaamini. Watu wa aina hii hawakosekani kwenye jamii, wanakataa kila kitu. Kimaumbile nyote ni watu, mmeumbwa sawa sawa, lakini sasa kwenye haya masala ya akida ndo mnapotofautiana. Wengine wanakubali hili, wengine wanakataa, wengine wanafanya wakiagizwa, wengine hawakubali maagizo, wasema hawapokei maagizo kwa wasiyemuona, ndio wanakataa, hayupo kabisa, wao wapo wenyewe tu kivyao. Hata kupima ile historia yake tu, kajaje hapa duniani, hataki, anapinga tu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kwa hiyo huna la kumwambia, la yu'minun, hawa hawaamini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama jukumu kubwa akapewa la uongozi, lakini hichi ndo ilikuwa kisaidizi chake cha uzito wa jukumu alilopewa. Kwamba umepewa jukumu la uongozi, chini yako kutakuwa na watu, wewe kiongozi wako wanaoongozwa, lakini wanaoongozwa hawawi sawa. Huwezi kuwakuta watu kama malaika. Ndani ya kundi unaloliongoza wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii. Na ukipiga kwa mahesabu, kama utafanya mwenyewe census, utakuta hawa wapingaji ndo wengi kuliko wanaokubali. Wanaofahamu wanakuwa wachache, hamnazo wanakuwa wengi. Sasa wakishika nguvu hawa wakawa juu, ni maharibiko tu katika ardhi, ni maharibiko tu. Kwa hiyo Mtume ndo anaambiwa, anafundishwa. Maka hakuletewa hivi vitu, vilikuwa haijafika wakati wake, havikuhitajika kule. Madina sasa ndo anaandaliwa yeye na inaandaliwa jamii yenyewe ya watu walio chini yake, waumini. Kwa hiyo katika jamii kuna waumini wacha Mungu na sifa zao zikatajwa hapa. Katika jamii kuna makafiri na wasifu wao ukatajwa hapa. Ukafiri sio jina, ni matendo ya mtu. Anaweza akawa anaitwa Uthmani, Abdul Mannani, Abdurrahmani, Abdurrazaqi, lakini ikawa na bonge la kafiri, shida duniani. Naam. Aya ya 8 mpaka ya 20 si lazima kwa leo tuzipitie, lakini hizi ndo zinazungumza wasifu wa watu wanafiki.
ambao hawa huwa hawaeleweki. Dhahiri yao inakuwa nzuri, wanajidhihirisha kama Waislamu, lakini siri yao nyoyoni mwao wanakuwa ni watu wabaya. Wao ni watu wa maslahi tu. Panapo maslahi yeye ndo anaposhabikia. Ni watu ambao wanajisikia wameletwa duniani kustarehe, kuenjoy. Kwa hiyo wanafuata maslahi, wako tayari kwa lolote, lakini maslahi yao yaende. Inshallah tutakuja kuwapitia kwa ufasaha zaidi wakati wake ukifika huko mbele. Leo tuianze tu hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ibtadaat suratul karima bidhikri awsafil muttaqina. Sura hii tukufu imeanzwa mwanzo wake kwa kutaja wasifu wa watu wacha Mungu. Ambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hichi kimekamilika, ni sahihi yote yaliyomo ndani yake, ni muongozo kwa wacha Mungu. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hakiwezi kujiwa na batili kitabu hiki, si mbele yake wala nyuma yake, kwa sababu ni uteremsho wa mwenye hekima, mpangaji wa ukomo wa uzuri zaidi ya alivyopanga yeye, huwezi kupanga vibora zaidi. Hakim. Alafu Alhamid ni mwenye sifa njema zinazopelekea wanaozifahamu sifa zake kumpenda, kumuheshimu na kumshukuru, kama tulivyosoma maana ya neno hamd. Kwa hiyo kitabu hiki si kitabu cha kiumbe kwamba utasoma mara moja mbili uchoke. Kitabu kinachotungwa na mtu hata kiwe kizuri kisifiwe, ukishakisoma mara mbili tatu kinakuboa, shachosha. Lakini kitabu hichi pamoja na umri wake, kila unapokisoma unakuta mambo mapya zaidi, kama ulikuwa hujafahamu vile. Yani kila siku unakiona kipya tu, hakichoshi, kwa sababu tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho kutoka kwa mwenye hekima, mtaalam sana, mwenye sifa njema zinazopelekea kuhimidiwa, kupendwa na kushukuriwa na kuheshimiwa na kutiiwa. Wabtadaa sura bilhurufi almuqatta'a alif lam mim. Sura imeanza kwa initials, herufi za mkato, kama vile mnavyosoma huko kwenye mambo yenu ya kijamii, OAU, NATO, Jumaza na vitu vingine. Ni herufi zinazowasilisha maneno marefu marefu. Ndio imeanza hii sura kwa herufi hizo, alif lam mim. Lakini mtu ukimuuliza nini maana ya OAU, atakwambia ni Organization of African Unity. O stands for organization, A stands for African, U stands for unity. Sasa je, hii alif lam mim nini maana yake? Alifu maana yake nini? Lam maana yake nini? Mim maana yake nini? Hivi vitu hatukupatiwa. Wako mashehe waliofanya research wakatoa tafsiri zake, lakini wote huishia wakasema Allahu aalam, Allah ndo anayejua zaidi. Lakini hakuna kauli ya mkato kwamba alifu maana yake nini, lam maana yake hii, na mim maana yake hii.
Isipokuwa generally karibu wataalamu wa tafsiri wengi wanasema Allah huzitumia harufi hizi kwenye mianzo ya sura nyingi tu, anamaanisha hizi ni challenge kwa viumbe wake, wataalamu wale wabishi wanaopinga kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu, ni maneno ya Muhammad mwenyewe, katunga, kayatunga au katungiwa au anawatumia wasomi wa vitabu vilivyopita, halafu wanamsomea maneno maandiko ya vitabu vyao, halafu yeye anapangilia maneno yake kiupya upya, anawasomea watu, akajidai eti kaletewa wahi. Sasa hutumika hizi kuambia Allah anasema na viumbe wake kwa kupitia ujumbe aliyowasilisha hapa. Kama Muhammad katunga, mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, hamuijui shule yake aliyosoma nyinyi, wala mwalimu aliyemsomesha. Kama mtu ambaye hakusoma kaweza kuandika kitu kama hichi, basi nyinyi wasomi mnaweza kuleta bora zaidi kuliko hichi. Kitabu nilichompa mja wangu huyu nimekiandika au nimekileta kwa lugha ya Kiarabu kwa herufi hizi hizi za hijaa mnazotumia nyinyi kwenye lugha yenu kuandikia mikataba ya kimataifa, barua na mambo mengine, mashairi. Herufi hizi hizi nimezitumia kuletea maneno ya kitabu changu, na nyinyi mnakataa kwamba haya si maneno yangu, ni maneno ya Muhammad kazua. Sasa kama mtu ambaye hakusoma kaweza kuzua kitu kama hichi, nyinyi mliosoma mnaweza mkaleta bora zaidi kuliko hichi. Leteni basi kwa herufi hizi hizi, leteni na nyinyi kitabu kishindane na hiki. Wameshindwa na hawatoweza. Kama huku mbele inshallah tutakuta hizo aya. Nachotaka hapa kufahamu, hakuna tafsiri sahihi, tafsiri ya moja kwa moja kwamba Mtume kasema hii alifu maana yake hii, lam maana yake hii, na mim maana yake hii, isipokuwa jitihada za wanawachuoni ziko nyingi, wamejitahidi na wakaleta. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Ibtadaat suratul karima bidhikri awsafil muttaqin, imeanza sura hii tukufu kwa kutaja sifa za wacha Mungu. Wabtadaa suratu bilhurufi almuqatta'a, na sura imeanza mwanzo wake kwa hizi herufi za mkato alif lam mim. Wa tasdiriha bihadhihi alhurufi alhijaiya, kuanzwa kwake sura hii kwa herufi hizi za alfabeti ya Kiarabu, yajdhibu anzara almuarridina an hadha almuarridina an hadha alquran, lengo lake kuu kutangulizwa hizi herufi hizi, yajdhibu anzara almuarridin, inavuta nadhari, mitazamo, akili za wale wapingaji wanaosema si maneno ya Mungu, si maneno ya Mungu, zinavutwa akili zao, yani zichukue hii hoja an hadha alqurani, wanaopinga hii Qurani, muarridina an hadha alqurani, wale wanaoipinga hii Qurani, akili zao zinatakiwa zi draw attention, zichukue kidogo angalau kufikiri fikiri hivi, herufi si ndio hizi hizi tunazozitumia sisi? Kwani sisi hatuwezi tukachapisha chapisho bora zaidi kuliko hili? Walijaribu wakashindwa, na wanajaribu mpaka leo hawajaweza. Na Allah ametoa ahadi mpaka kiyama kitafika, hawawezi kuleta kitabu kinachofanana na Qur'ani, hawawezi. Kwa hiyo akili zao zilitakiwa zijitume, yani wazitume akili zao. Idh yatruku asma'ahum liawwali wahlatin alfadhun ghairu ma'lufin, akili zao zinaweza kukaa katika hali ya tahadhari Wakati masikio yao yatakapozisikia hizi herufi ndo zimetajwa mwanzo, watakaa waulize nini kakusudia hii, maana yake nini, ana maana gani kusema alif lam mim? Mtu mdadisi ndo anavyokuwa, akisikia kitu kigeni kidogo huwa na shauku ya kutaka kufuatilia. Kwa hiyo Allah kataka kuchukua akili zao kwenye masikio yao, watakaposikia vinatajwa hivi vitu, angalau wazingatie, watege sikio. Mbona hatujazoea kitu hichi, si cha kawaida? Pana hikima gani kusemwa hizi herufi? Zinakusudia nini? Alfadhun ghairu ma'lufatin, haya ni matamko ambayo sio maarufu, hayajazoelewa. Fi takhatubihim, katika kuzungumza kwao wenyewe kwa wenyewe, hawajawahi kukaa wakazungumziana wakataja vitu kama hivi kabla. Fayantabihu ila ma yulqa ilaihim, watakapozingatia watatanabahi, baada ya kusikiliza kile wanachoambiwa, kile walichotupiwa, min ayatin bayinatin, katika aya za waziwazi. Kama kapewa abbreviation, kapewa initials, atakuwa na hamu ya kutaka kujua ehe, huku mbele kinachofuata zinatafsiriwa hizi, maana yake nini? Ataipata mwenyewe huku mbele. Lakini kwanza akili itamtuma atege sikio, azingatie, asikilize kwa umakini, kwa sababu maneno yanatoka kwa Al-Hakim Al-Hamid. Wa fi hadhihi alhurufi wa amthaliha, na katika herufi hizi zilizotajwa hapa na mfano wake kama zilivyotumika kwenye sura nyingine, tanbihun ala i'jazi alqur'ani, zina draw attention, zinatanabahisha kwa watu maajabu ya Qur'ani. Herufi hizi na nyinginezo utakapozikuta katika Qur'ani zinamtanabahisha msomaji au msikilizaji miujiza ya Qur'ani. Fa inna hadha alkitab, kwa sababu atajua mtu hakika ya kitabu hichi, manzumun min aini ma yanzumu ma yunadhimuna minhu kalamahum, watajua watu wote watakaosikia maneno haya. Vipi? Fa inna hadha alkitab, hakika ya kitabu hichi, manzumun, kimetungwa au kimepangiliwa maneno yake, min aini ma yunadhimuna minhu kalamahum, kwa herufi zile zile ambazo wanazitumia kupanga maneno yao, wakaandika vitabu vyao. Herufi ndo zile zile ndo zikaandikwa hati hapa, ndo hizi hizi alif b t mpaka wasalamu, ndo hizi hizi ndo zilizotumika humu. Fa idha ajazu anil ityani bimithlihi, sasa kuna challenge wamepewa huko mbele, leteni basi na nyie kitabu mfano wa hii Qur'ani. Kama mnasema huyu katunga mwenyewe au wamemtungia watu, basi na nyinyi itakuwa mnaweza, eti leteni. Sasa watajituma hawa watunge na wao mfano kama sura hizi, lakini fa idha ajizu, watakaposhindwa, anil ityani bimithlihi, kuleta kitabu mfano wa hichi, fadhalika a'zamu burhanin ala ijazi alqur'ani, wakishindwa kwao ishakuwa ni dalili na hoja pekee ya kutosha kwamba hichi si kitabu cha kawaida, ni kitabu cha miujiza. Biqauli al-alamati Ibn Kathir rahimahullah, haya tumeyasema haya hapa kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni Ibn Kathiri, Allah amrehemu, amesema hivi: innama dhukirat hadhihi alhurufi, herufi hizi zimetajwa au zimeandikwa fi awaili suwari, kwenye mianzo ya sura tofauti, bayanan liijazi alqurani, kwa kubainisha miujiza ya Qurani. Wa innal khalqa, hakika ya viumbe, bimaana ya wanadamu waliopewa akili wakaitwa makhalifa, hakika ya wanadamu ajizuna an muaradatihi bimithlihi, wanashindwa mpaka leo, wanashindwa kuipinga Qur'ani kwa kuleta kilicho bora zaidi au kuleta kama hii Qur'ani iwe inafanana, hawawezi.
Ma annahu murakabun min hadhihi alhurufi, pamoja na kwamba kitabu chenyewe cha Qur'ani kimeandikwa kwa herufi hizi hizi, alifu, b, t, jimu, he mpaka ye. Qur'ani imeandikwa kwa herufi hizi hizi, na wao lugha yao ndio herufi hizi hizi, ndio alfabeti ya lugha yao, lakini wao wanashindwa kuleta kitabu kama hichi na herufi ndio hizo hizo. Sasa wakishindwa inakuwa kwao ni hoja na dalili, ndio washashindwa, wajue kwamba hichi si kitabu walichotunga binadamu, na anayenasibishwa na kuwa ndo mwalimu aliyekisomesha kitabu hichi ni mtu ambaye hakusoma, hajui kusoma na kuandika. Yameandaliwa haya na Allah makusudi iwe ni hoja kwa watu wafahamu kwamba huyu katumwa, haya maneno sio yake. Mheshimuni aliyemtuma, msimwangalie aliyetumwa. Inafahamika hivyo eh? Kwa hiyo yameandikwa maneno ya kitabu hichi kwa herufi hizi hizi ambazo wao wanazitumia kwenye lugha yao kikawaida, allati, herufi ambazo yatakhatabuna biha, wao wenyewe wanaongea kwa kutumia herufi hizi hizi, ndio lugha yao ya Kiarabu. Wa huwa qawlu jam'i, wa huwa qawlu jam'in, qawlun jam'in min almuhaqqiqin. Hii ndo kauli ya wahakiki wote wa taaluma ya Qur'ani. Wanasema hizi herufi zimewekwa kama challenge, watu wanaambiwa na muumbaji, kitabu changu nimekileta kwa lugha ya Kiarabu, lugha yenu, nimetumia herufi hizo hizo mnazotumia nyinyi, lakini hamtaweza kuleta kitabu kama hichi. Changu kitakuwa kiko juu tofauti na vitabu vingine vyote. Ndo malengo ya kuletwa hizo herufi, wale watu wabishi wapate kukomoka, wajue wameshindwa. Wakad qarrarahu Zamakhshari, mwanawachuoni mwingine Zamakhshari, na yeye amekariri kauli hii walioisema wanawachuoni wengine. Qarrarahu Zamakhshari fi tafsirihi al-Kashaf. Zamakhshari amekariri maneno haya kwenye tafsiri yake ya Qur'ani inaitwa Al-Kashaf. Wanasarahu atamma nasrin, na ameidefendi, ameilinda hii kauli ya wanawachuoni upeo wa kuilinda. Malengo ya hizi herufi si mengine ni haya. Wa ilaihi dhahaba al-Imamu Ibn Taymiyyah, na kwenye maana hiyo hiyo ndivyo alivyopita al-Imamu Ibn Taymiyyah. Thumma qala, Ibn Taymiyyah akasema kauli hiyo hiyo walioisema wengine, halafu akasema walihadha, na kwa sababu hii, walihadha, na kwa hivi, kwa sababu hii, kullu suratin iftutiha bilhurufi, kila sura ambayo imeanzwa mwanzo wake kwa herufi kama hizi za mkato, fala budda an yudhkara fiha alintisaru lilqurani. Peleleza kila sura ambayo imeanzwa na herufi za mkato, basi hapana budi huko nyuma, huko mbele, baada ya hizi herufi utakuta pamezungumzwa kauli ya kushinda kwa Qur'ani na kulindwa kwa Qur'ani. Zote ziko hivyo hivyo. Dhalika alkitab, alif lam mim, kaja dhalika alkitabu, imetajwa kitabu bimaana Qur'ani. Alif lam ra, tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin, imetajwa ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Ukiona herufi hizi za mkato, basi lazima kutazungumzwa habari ya kitabu au Qur'ani yenyewe, kwamba zinalenga kitabu hichi au Qur'ani hii imeletwa kwa lugha ya Kiarabu kwa herufi hizi mnazotumia nyinyi. Wa bayanu ijazihi wa azamatihi, na kila sura iliyoanzwa na herufi hii imebainisha miujiza yake na utukufu wake. Mithlu, anasema mfano alif lam mim dhalika alkitabu, kama hii hapa alif lam mim, baada ya hizi herufi yamekuja maneno dhalika alkitabu, kitabu hicho. Kuna herufi kama hizi zimetumika pengine alif lam mim sad, alafu kinachofuata baada ya herufi hizo kitabun unzila ilaika, kikatajwa kitabu, kitabun unzila ilaika.
Imetumika tena mahala pengine alif lam mim, tilka ayatul kitabil hakim, zimetajwa aya za kitabu kilichopangika vizuri. Suratul Luqman aya ya kwanza na ya pili. Hamim ni herufi za mkato, kinachofuata walkitabil mubin, ninakiapia kitabu kilichofafanua kila kitu bayana. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, inahusishwa Qur'ani, zimetajwa herufi hizo, alafu inatajwa kitabu. Wa ghairi dhalika min alayati, na ziko nyingine nyingi zimeanzwa kwa mtindo huu. Miongoni mwa aya zimetajwa herufi za mkato, halafu kikatajwa kitabu au aya za kitabu, ala ijazi alqur'ani, kuonyesha miujiza ya Qur'ani. Thumma qala ta'ala, halafu hapa tunaposoma baada ya herufi hizo alif lam mim, Allah mtukufu akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho hakina shaka ndani yake. Ai, maana yake hadha alquranu almunazzalu alayka, hii Qur'ani ulioteremshiwa wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, huwa alkitabu alladhi la yudanihi kitabun, hichi ni kitabu cha pekee, hakiwezi kukurubiwa na kitabu chengine chochote. Hichi kitakuwa kiko juu tu, hakiwezi kupitwa na kitabu chochote hapa duniani. La raiba fihi, hakina shaka ndani yake, yani la shakka, hakina shaka fi annahu min indillahi, hakina shaka kwamba maneno yake yanatoka kwa Allah. Liman tafakkara wa tadabbara, hakitokuwa na shaka kwa mtu anayetumia akili yake akafikiri na akazingatia kwa kina. Wengine hukurupuka tu, ukimwambia maneno yake yako karibu kwenye ncha ya ulimi, yanamtoka tu, anatukana tu. Lakini kwa mtu ambaye ni mtulivu wa akili atajua hasa haya maneno sio ya kawaida, si maneno ya kiumbe. Mwenye kufikiri na akazingatia huwa anajua, anafahamu haya maneno sio ya kawaida. Au alqa sam'a wa huwa shahid, au itakuwa yanampa uthibitisho kwa ni maneno sio ya kawaida mtu ambaye huwa anatega sikio lake vizuri akasikiliza, akawa akili yake iko hadhir. Shahid bimaana hadhir. Man alqa sam'a wa huwa shahid, mtu anayesikiliza vizuri akazingatia, wa huwa shahidi, akawa present minded, anasikiliza kwa makini, anayazingatia moyoni, sio yanasomwa anayasikia kwa sikio lake la kulia, yanatokea sikio la kushoto, yuko kwenye 50 zake, inasomwa yuko kwenye daladala, inasomwa yuko kwenye pool. Maana inakuwa ni kama fashion tu mtu kutia Qur'ani, ni kama enjoyment miongoni mwa enjoyment. Lakini mtu anayekaa akaisikiliza kwa mazingatio huwa anapata faida, anafahamu na moyo wake unapata utulivu. Hudan lilmuttaqin, kitabu hiki maneno yake ni mwongozo kwa watu wacha Mungu. Yani hadi lilmu'minina almuttaqin, hichi ni kitabu kiongozi kwa waumini wacha Mungu. Alladhina, waumini wacha Mungu ni wale ambao yattaquna sakhta Allahi, wanajikinga na chuki za Allah, wanajikinga na hasira za Allah, yani wanajikinga wasije wakakasirikiwa na Allah. Kipi wanachokitumia kujikingia? Bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kinga wanayoitumia ni kutekeleza amri wanazoagizwa humu. Wakiikuta amri humu, anajua nimeagizwa mimi, nimeamrishwa mimi, anatekeleza. Maana kama umeamrishwa halafu ukapuuza ukafanya utakavyo, wewe ndo umekosea, na kukosea kwako kutakugharimu, hujajikinga bado, huna salama. Kama umekatazwa halafu lile lilokatazwa wewe unalipenda unafanya, hujajikinga bado, huna salama. Lakini wacha Mungu, hiyo takwa maana yake ni wikaya, ni mtu kujiwekea defense, anajilinda na shari iliyomkabili mbele yake. Kinga pekee anayoitumia mtu ni kwamba Kaamrishwa amri, kwa hiyo atekeleze. Kule kutekeleza ndo anajikinga, maana wasiotekeleza wataadhibiwa. Kakatazwa makatazo, anakoma, anajizuilia. Maana kule kujizuilia ndo kujikinga kwenyewe. Manake kama hukujizuilia ukenda kwenye aliyokatazwa, ndo hujajikinga hivyo, huna salama. Kwa hiyo wanajikinga na ghadhabu za Allah kwa kutekeleza aliyowaamrisha na kwa kujizuia na aliyowakataza. Yudafiuna adhabahu bitaatihi, wanajizuia na adhabu ya Allah kwa kumtii. Kujizuilia kwao na adhabu ni kumtii tu, sio kwamba utafute jumba lenye nondo ujitilie humo ndani sijui nini na kama unavyokimbia mwizi. Na hata huyo mwizi humkimbii, watu hujiweka jela, lakini pia wakaibiwa. Kwa Allah ujikinge na ghadhabu zake na adhabu yake kwa kutekeleza anavyotaka tu. Fanya unafanya, wacha unaacha. Hao ndo wanaozungumzwa hapa. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni Abdullah ibn Abbas amesema, almuttaquna, hawa watu wanaoitwa muttaqin, humul ladhina yattaquna shirk, ni wale wanaojikinga na ushirikina, wanakaa mbali na kumshirikisha Allah na jambo asilolitaka. Wayamaluna bitaati llahi, wanayoyafanya hapa duniani wanayafanya kwa sababu wameagizwa na Allah. Allah kawaagiza, anayapenda, kwa hiyo wanayafanya wamridhishe aliyewaagiza, anayapenda. Hiyo ni tafsiri ya Abdullah ibn Abbas. Waqala al-Hasan al-Basri, mwanachuoni mwingine Hasan al-Basri amesema, ittaqau ma hurrima alayhim, wamejizuilia kufanya yote waliokatazwa, walioharamishiwa, na kufanya hivyo ndo salama yao. Walichoharamishiwa wamejizuia. Wa addau ma furidha alaihim, na wameyatekeleza waliofaradhishiwa, kwa sababu ulichofaradhishiwa usipotekeleza umeasi, kwa hiyo huna salama. Unaambiwa usimamishe swala, hutaki; funga, hutaki, unakataa. Kisa ati unavyo vyakula vyako, siwezi kujitesa na njaa na vyakula vyangu ninavyo. Vyako leo ishakuwa vyako, wewe umekuja na chakula hapa. Sasa nasema siwezi nikajitesa na njaa. Kwa hiyo huyu mjanja kama huyu hana salama mbele ya Allah. Lakini takwa kwa mujibu wa Hasan al-Basri anasema muttaqun, hawa ni watu ambao ittaqau ma hurrima alaihim, wameyaogopa kuyaendea yale walioharamishiwa. Wa addau ma furida wa addau mafturida alaihim, na wameyatekeleza waliofaradhishiwa. Ili amri faradhi anatekeleza faradhi. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu sifati haulai almuttaqin, faqala, sifa za hawa wacha Mungu. Wacha Mungu sifa zao zikoje? Akasema alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu ni watu wanaoyaamini mambo ya ghibu, hawawezi kuyathibitisha, lakini kwa sababu ya hoja na dalili zilizotolewa nyoyo zao zimekinai, huu ni ukweli, wanaamini. Yani yusaddiquna bima ghaba anhum, wanayasadikisha kwa vitendo mambo ambao yako mbali nao, hawawezi kuyathibitisha. Walam tudrikuhu hawasuhum min alba'th, wanayaamini mambo ambayo milango yao ya fahamu hawas haiwezi kuyathibitisha hayo mambo. Min alba'th, kama kufufuliwa. Watu wanakaa na mtu akishakufa akaoza kwenye udongo, atakuja vipi huyu? Kila akili akiituma haoni jawabu, anasema si kweli, tunazugana, tunadanganyana. Kwa hiyo kuamini kwamba aliyekufa hufufuliwa, hili jambo gumu kwa mtu mwenye kutumia akili yake, hawezi kulithibitisha. Kwa hiyo yeye hupuuza, akasema uongo, tunadanganyana. Lakini mtu mwenye maarifa akiangalia dalili za kimaumbile, roho yake hukinai, huona hoja na dalili zenye kumpa uzito wa kulikubali hili. Iko siku ya kufufuliwa, japokuwa kwa sasa anayekwenda hatumuoni kurudi, lakini uthibitisho wa kuwa watu watafufuliwa upo. Kwa hiyo wanaamini mambo yaliyoghibu Kama albathu, kufufuliwa kwa waliokufa, waljannatu, wanaamini pepo na hawajaiona wala hawajaisikia. Hata watu wanakwenda anga za juu hawajafika huko, wakaja wakasema kweli tumeikuta. Wanaru, wanaamini moto, ni jambo la ghaibu pia, lakini hawawezi kuthibitisha. Uko wapi sasa? Kama ndo ushaumbwa uko wapi? Waumini wacha Mungu wanaamini. Wasirat, wanaamini kuna sirat, njia, lakini pia hawawezi kuithibitisha. Walhisab, wanaamini siku moja watu wote watahesabiwa kwa walichofanya, na pia hichi ni kitu cha ghaibu, hakuna anaweza kuthibitisha kwa kutumia hawasi, lakini kuthibitisha kwa hoja na dalili. Dalili zipo, tumeletewa, ndizo zinazotuongoza kuelewa na kufahamu na kuamini. Wa ghairi dhalika, na vitu vingine vingi vilivyokuwa vya ghaibu zaidi ya hivi tulivyotolea mfano. Min kulli ma akhbara anhu alquran, tunaamini vitu vingi vya ghaibu ambavyo vimetolewa habari yake na Qur'ani, Qur'ani imevizungumza, au nabii alayhi salatu wasalam, au mtume mwenyewe kavizungumza hivyo vitu, lakini hatuwezi kwa hawasi kuvithibitisha, ila tunaamini ni kweli vipo. Kwa hiyo wacha Mungu ni wanaoamini vitu kama hivyo vya ghaibu. Wayuqimuna salata, wanadumisha sala zao, wanaziswali wakiwa hadhir, wanazingatia wanachokisema ndani ya sala na wanakifanyia kazi wanapokuwa nje ya sala. Yani maana yake yuaddunaha ala alwajhi alakmali, wanazitekeleza sala zao kwa usahihi wake uliokamilika, bishurutiha wa arkaniha, kwa kuzikamilisha sharti za sala na nguzo zake sala, wa khushuiha wa adabiha, wanaingia kwenye sala wakiwa na khushui, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, na adabu za sala wanazitekeleza. Hao ndo ambao yuqimuna salata. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni Ibn Abbas amesema, iqamatuha, kusimamisha kwake sala, bimaana kuienzi kwake sala, itmamu rukui wasujudi watilawati walkhushui, ni kutimiza nguzo zake na sijida zake, utulie kwenye sijida mpaka sijida zitimie, watilawati, na kisomo, usome vizuri panapohitajika kusomwa, walkhushui, na uwe umeingia kwenye sala mpaka unatoka uwe na unyenyekevu, usimame mbele ya Mola wako kwa unyenyekevu, kama lilivyokuja agizo waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mukiwa na unyenyekevu. Kwa hiyo hii ndo iqamatu sala. Iqamatuha, kuisimamisha sala, itmamu rukui wasujudi watilawati walkhushui, ni kuzitimiza rukui zake, sijida zake, kisomo chake, na uwe umesimama kwa khushui mwanzo mpaka mwisho, tangu Allahu akbar mpaka salamu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hawa watu wacha Mungu tunavyowaruzuku wanavitumia vizuri. Tuna neema tunazowapa wanazitumia vizuri katika njia za kheri. Yani wa min alladhi a'tainahum, na miongoni mwa vile tunavyowapa hapa duniani, min al-amwali, katika mali, yunfiquna wa yatasaddaquna fi wujuhi albirri wal ihsan, wanatumia vizuri mali tunazowapa na wanatoa sadaka kwenye njia mbalimbali za wema na ihsani. Wal ayatu ammatun tashmalu zaka, aya hii inazungumza umuma, kwa ujumla. Hapa infaqi inakusudiwa azakatu, kutoa zaka, wasadaka, na sadaka za kawaida tu za sunna, wasairi nafakati, na matumizi mengine yaliyokuwa bora, kama mtu kufanya huduma nyumbani kwake, kwa mke wake na watoto wake, ndugu zake na watu ambao wamemlazimu. Yote imeingia katika neno yunfiquna. Kwa ujumla wanatumia neema tunazowapa vizuri. Wa hadha ikhtiyaru Ibn Jariri, hii ndo tafsiri aliyoichagua Ibn Jariri. Waruya an Ibn Abbas, imepokewa tafsiri ya haya maneno kutoka kwa bwana Abdullah ibn Abbas. Amesema Ibn Abbas, Anna almurada biha, muradi wa haya maneno, wa mimma razaqnahum yunfiqun, zakatul amwali, wanatoa zaka kwenye mali zao. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni mwingine Ibn Kathir amesema, kathiran ma yuqarrinu ta'ala baina salati wal infaq min al amwali. Mara nyingi tukisoma Qur'ani tunakuta Allah huwa anaviambatisha pamoja vitu viwili hivi, sala na kutoa, sala na kutoa katika mali. Hivi huwa vinaambatishwa pamoja, ni mapacha hivi. Bimaana kikithibiti kimoja peke yake, kimoja ukikikataa, hicho kimoja peke yake na chenyewe hakikubaliki. Mara nyingi Allah kwenye Qur'ani vitu hivi viwili huviambatisha pamoja, kusimamisha sala na kutoa. Lianna salata haqullahi, kwa sababu sala ukiitekeleza sala kwa sura yake kamili, umetekeleza haki ya Allah peke yake, ushamtekelezea Allah haki yake, Mola wako. Wahia mushtamilatun ala tauhidihi, ukiitekeleza haki ya Allah inajumuisha katika masala muhimu ya kumpwekesha Allah, umemwabudu peke yake. Watamjidihi, umemtukuza Allah, yeye ndo Majid. Wathanau alaihi, umemsifu Allah, yeye ndo Hamid. Kwa hiyo ukisali umetekeleza na kutimiza haki za Allah, hakudai, ushamtimizia haki zake. Wal infaqu, lakini ili jambo la pili la kutoa katika mali, mali unahangaika wewe, unachuma wewe, lakini unaambiwa katika unachopata kuna haki sio yako. Waumini ambao wa fi amwalihim haqqun maalum, kwenye mali zao waumini munaingizwa haki maalumu, fungu maalum, lisaili wal mahrum, la watu wanyonge wanaoomba na wasioomba, muna haki zao kwenye pato lako. Allah katoa amri katika unachomiliki kuna kitu kinakuwa sio haki yako, nataka uitoe ifike kwa wenyewe wahusika. Sasa kwenye suala la unachomiliki kutoa, wa fil infaq, kwenye kutoa, huwa al-ihsanu ila al-makhluqin, unakuwa unafanya jambo la wema kwa viumbe wenzio. Kama umetekeleza haki za Allah, bado kuna haki za viumbe wenzio wanakudai, zimeingizwa kwenye pato lako, kwenye akaunti yako. Hapa ukiwa na simu sasa hivi wala hubishi, ukifanya miamala wenyewe wanakata huko huko kwa huko, juu kwa juu, hata ukinungunika. Lakini Allah hakuambia, anataka ili suala ufanye kwa ridhaa yako na kuingizia kwenye machumi yako haki ambayo sio yako. Toa hiyo haki ifike kwa wenyewe wahusika. Kwa hiyo ukifanya suala la matumizi ya mali yako kutoa kwa ajili ya wengine, hiyo ni ihsani, na wewe unataka uwe miongoni mwa muhsinin. Kwa hiyo fanya haya mambo, ubebe hiyo sifa ya ihsani. Unafanya ihsani ila almakhluqin, kuwafanyia viumbe wa Allah. Kwa hiyo ziko haki za viumbe wenzio kwako. Wa huwa haqqul abdi, hii ni haki ya mja. Kwa hiyo wewe una haki mbili unadaiwa, tena ni endelevu, lazima kila siku katika maisha yako mpaka ufe uzitekeleze hizi haki. Kuna haki za Mola wako umtimizie, na kuna haki za viumbe wenzio. Hukutimiza moja unadaiwa, ukitimiza za Allah wanakudai viumbe, utaenda kuwalipa. Hutoi zaka, we una deni kubwa tena baya, utaenda kulipa tu. Fakullu minan nafakati alwajiba, kwa hiyo matumizi yote ya wajibu ndani ya pato la mtu, matumizi yote ya wajibu, wazakatu almafrudha, na ile zaka ya faradhi ambayo kwenye mali yako iliyopitiwa na hauli na ikawa imefikia nisab, unatakiwa percentage fulani utoe. Vyote hivi kwa ujumla dakhilun fil ayati alkarima, vinaingia kwenye hii aya, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini wacha Mungu wanakuwa waangalifu sana, hawakubali kukaa na madeni kama haya. Wanajua kuna siku yatawagharimu, Wanatekeleza bila ya shuruti. Pia katika sifa za waumini, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, waumini ni wale ambao wanayaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad, yani yusaddiquna bikulli ma ji'ta bihi anillahi ta'ala, wanayasadiki yote uliowaletea uliokuja nayo yanayotoka kwa Allah aliyokupa uwafikishie. Ukiwafikishia waumini wanayasadiki. Wama unzila min qablika, na ukiwasimulia simulizi za yaliyopita kabla yako pia wanayasadiki, wanayakubali. Yani wabima jaat bihi rusulu, wacha Mungu wanayaamini maagizo ya vitabu walivyokuja navyo mitume wengine, min qablika, kabla yako wewe Muhammad. La yufarriquna baina kutubillahi wala baina rusulihi, wacha Mungu hawabagui chochote katika vitabu vya Allah wakasema hichi tunakitambua lakini hichi tunakikataa. Wala hawambagui yoyote katika mitume wa Allah wakasema huyu tunamtambua lakini huyu tunamkataa. Waumini hawana sifa hiyo, wanakubali kila cha haki kilichokuwa halali kinatoka kwa Allah. Wabil akhirati hum yuqinun, na mambo ya akhira wanayosimliwa wana uhakika nayo kwa 100%, wanayakini nyoyoni mwao haya yote tunayoambiwa ni kweli. Wengine wanabisha, wanakataa, hawajiandai. Usizini anazini kama anamkomoa mtu vile, na mabaya zaidi ya hayo yanafanywa kama wanamshindana na mtu vile. Sasa wacha Mungu wanakuwa wanatahadhari, wanaamini kitu fulani tulichoambiwa ni kweli. Sasa hiyo siku mimi sitaki kuja kujiweka mahala pabaya, nataka nijitafutie safe side. Mwenyewe anakuwa anachukua tahadhari, anajikinga na matokeo mabaya. Yani maana yake wa bil akhirati hum yuqinun, ya'taqiduna i'tiqadan jaziman la yulabisuhu shakun, wanaitakidi itikadi ya uhakika isiyokuwa na shaka ndani yake, au irtiabin, au kigugumizi, tia toa tia toa, hivi kweli tutafufuliwa? Hana shaka na mambo hayo, mambo yote anayakubali kwa 100%. Wanaitikadi bidari al-akhira, wanaitakidi kwamba kuna maisha baada ya maisha haya ya akhira, allati, maisha ambayo tatlu dunia, yatafuata baada ya kumalizika dunia hii. Wanaokufa sasa hivi wako kizuizini tu barzakhi. Hata huyo baba yetu Adam yuko barzakhi, anasubiri siku ya kutoka. Kwa hiyo wanaamini wacha Mungu kuna siku tutatoka katika ardhi hii, kuna maisha mengine ya milele. Hayo ndo wanajiandaa nayo, wanatahadhari kweli kweli, wanayakini hayo mambo yapo. Yatafuata maisha mengine baada ya dunia hii, bima fiha min ba'thin wa jazain, wanayaamini yaliyopo katika hayo maisha mengine kwamba watu waliokufa watafufuliwa na watalipwa kwa mujibu wa walichotenda kwenye dunia hii. Wa jannatin wa narin, wanaamini kutakuwa kuna matokeo mawili, waliofanya vyema kuna janna na waliofanya vibaya kuna nar, moto. Wa hisabin wa mizan, wanaamini kuna hisabu za matendo yote yatapigwa mahesabu na kuna mizani ya kupimia uzito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mema yake yatakayokuwa mazito kwenye mizani atapata maisha mazuri ya kuridhisha ya milele, na mtu ambaye mema yake yatakuwa mepesi kwenye mizani, basi mama yake itakuwa ni moto wa hawia. Wa innama sumiyat darul al-akhirah, hayo maisha yajayo yameitwa ni maisha ya akhira au mji wa akhira, liannaha ba'da dunya, maana hii ndo alula na kuna alukhra. Hili ndo la kwanza, liko na jengine. Kwa hiyo mkienjoy maisha haya, mjue kuna maisha mengine mazuri zaidi, na hapa ndo yanapotafutwa. Ukizembea, ukiyakoroga hapa, unajiharibia huko kwenye maisha mengine. Ulaika, wenye kuamini imani hiyo, na hizi ndo zikawa sifa zao. Ulaika, watu hawa, ala huda min rabbihim, wanakwenda kwenye guidance, kwenye mwongozo sahihi uliotoka kwa Mola wao. Hawa watu wako sawa. Wenye sifa hizi, ulaika ala huda min rabbihim, Hawa ndio walioko kwenye muongozo uliotoka kwa Mola wao. Hawa wako vizuri. Kama unaambiwa keep it up, endelea, dumu na hiyo tabia. Yani ulaika almausufuna bima taqaddama min asifati aljalila, hawa waliosifiwa na sifa hizi zilizotangulia nzuri nzuri hizi tukufu tukufu, ala nurin wa bayanin wa basiratin min Allah, hawa wako kwenye nuru, wako sawa na wanaenda na uoni unaotoka kwa Mola wao. Yani wanakwenda, hawaendi kibubusa, wanaenda wakiwa wana muongozo sahihi. Wa ulaika, na ni hawa tu, wa ulaika hum, na ni hawa tu, almuflihuna, ndio watakaofanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Yani ulaika humul faizuna bidari, humul faizuna bidarajati alaliya, wenye kujipamba duniani na sifa hizi, hawa ndio watakaofanikiwa na daraja za juu za juu kabisa katika maisha ya akhera. Fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea kesho inshallah na aya ya 6 na ya 7 na zinazofuata inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa allimna ma la na'lamu wa fahimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.